Mioyo yetu inakushukuru Bwana, sivyo ambavyo tulivyokuwa. Kuna jambo umefanya kwetu Bwana, na ndio maana jioni ya leo tuko mbele yako Mfalme, hatuwezi tukaelezea. Hallelujah. Thank you Jesus. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Mungu wetu unayeishi, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna. Nyosha mkono wako mwadhimishe Bwana. Hakuna, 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 hakuna. Sema hakuna, hakuna, hakuna. Jemedari katika vita, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna Bwana, hakuna Bwana. Mwambie Bwana hakuna. Sema tena hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna. Mioyo yetu ya kuadhimisha, hakuna kama wewe. Mioyo yetu imejaa ibada ya shukrani, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unayejibu maombi, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, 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 hakuna. Sema tena hakuna kama wewe, kama wewe. Hakuna kama wewe. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu kibodi. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Nani kama wewe? Tunakuabudu. Jemedari tunakuabudu. Unayetazama mwisho mwanzo, tunakuabudu.
Ulitujua tungali tumboni mwa mama zetu, tunakuabudu. Unayejua hesabu za nywele zetu Bwana, tunakuabudu. Mungu wetu, tunakuabudu. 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 Baba, tunakuabudu. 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 Baba, tunakuabudu. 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 Hallelujah. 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 Baba, tunakuabudu. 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 Yesu, tunakuinua. Tunakuinua. Tunakuinua Jehova. Tunakuinua. Sema tunakuinua. Tunakuinua. Hey. Tunakuinua. Tunakuinua. Hebu mwadhimishe Bwana, mwambie ninakuinua Bwana. Mwadhimishe Bwana jioni ya leo. Mwinue Bwana, mwinue Bwana kwa sauti yako. Mwadhimishe Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili peke yako. Ni nani aliye kama wewe? Jina lako ni takatifu. Jina lako limetukuka. Ufalme wako umeshuka kwetu jioni ya leo. Tunaliabudu jina lako Jehova. Tunaliadhimisha jina lako Bwana. Ni nani aliye kama wewe? Yesu, Yesu. Thank you Jesus. Yesu, Yesu, keyboard. Yesu, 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 my God. Yesu. Tunapenda jina lako Yesu. Jina lako ni zuri Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Nyanyua mikono yako, sema Yesu, sema Yesu.
Yesu.
Ongeza tena, sema Yesu. Keyboard.
Yesu.
Ongeza Yesu tena.
Yesu.
Ongeza tena Yesu.
Yesu.
Ni jina lenye mamlaka na nguvu.
Yesu.
Ongeza tena, ni jina lenye uweza.
Yesu.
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 Sema tena Yahweh, Yahweh, Yesu. Nyosha mikono yako mwite Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka. Haleluya. Yuko tayari kukuhudumia jioni ya leo. Ni kwa ajili ya bidii yako unayoonyesha kumuita. Hayuko mbali, yuko karibu nasi jioni ya leo. Sema tena tena, Yesu, Yesu. Keyboard. Yesu, Yesu. Sema Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh. Sema Yahweh. Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh. Mpigie Yesu makofi mengi. Makofi ya shukurani. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. My God, my Lord. Thank you, Jesus. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Heshima na adhama Bwana vinatoka kwako. My God. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. My God. Adhama na uweza, mamlaka na nguvu. He's done so much for me. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudu, ni wewe. Yes.
Wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu
Utukufu ndio. Oh, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Utukufu na heshima vina wewe, ni wewe, ni wewe, sema ni wewe, ni wewe Jehova, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Utukufu na heshima vina wewe, ni wewe Jesus. Utukufu wa kuabudiwa.
Twende mbele za Mungu kumwambia jambo wakati huu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine mwenye uwezo wa kuabudiwa kama wewe. Chini ya jua hatuna Mungu mwingine, na hata popote hajawahi kuwepo. E Bwana, utukufu na heshima zina wewe pekee, Mungu wa mbingu na nchi. Kwa neema yako na kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, e Bwana, tazama tumesogea mbele ya madhabahu yako wakati huu na saizi. Kanisa lako limekuja mbele zako, e Bwana. Tumekutanika mahali hapa kuja kukuomba wewe na kusikiliza ujumbe wa neno lako kutoka kwa mtumishi wako uliyemwandaa, e Bwana. Ninakusihi kwa neno lako na kwa wema wako, uanze pamoja nasi, uhitimishe pamoja nasi. Na wale walio wagonjwa, e Bwana, waliofika mahali hapo, usiwaache wala usipungukie. Kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, ninawataja mbele zako, e Bwana.
Wanaoumwa magonjwa mbalimbali, magonjwa ya presha, magonjwa ya tumbo, kwa jina la Yesu ninayataja na kuyakemea kwa damu ya mwana kondoo. Magonjwa ya kansa hayana mamlaka katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Yawaachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, damu inayonena mema, inene mema kwa ajili yao walioonewa kwa damu ya Yesu, waliodhulumiwa mali zao. E Bwana, wagange moyo, mfalme wa watakatifu wote, katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Simama pamoja nao, tuanze na wewe e Bwana, tuhitimishe pamoja nawe kwa neno lako na kwa uweza wako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu.
Mungu Baba
Yes, Lord.
uliye mbinguni,
Yes, Lord.
jina lako
Oh,
Baba litukuzwe. My God. Mungu Baba uliye mbinguni,
mbinguni,
jina lako Baba litukuzwe. Ufalume
ufalme wako Bwana
wako uje,
uje, uje kwetu, uje kwetu.
mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe.
Litukuzwe jina lako.
Ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Yako, yako.
Nilalapo na niamkapo, wema wako bado uko kwangu.
Nilalapo e Bwana, wema wako
Nilalapo
nilalapo
na niamkapo, we Baba, wema wako bado uko kwangu.
niamkapo, wema wako, wema wako. Yes,
My God, nimezungukwa
nimezungukwa
na nguvu zako,
na nguvu zako,
ewe Yesu, rafiki mwema, karibu.
wewe Yesu, rafiki mwema. Yesu.
Nyosha mikono yako juu kabisa, siku zote. Yeah. Karibu, karibu siku zote. We Baba, sema karibu. Ninakukaribisha jioni ya leo Bwana, siku zote. We Baba, we Baba, sema karibu. We Baba, we Baba, we Baba, siku zote uwe wangu, ninaomba uwe wangu milele na milele. Uwe wangu, uwe wangu daima.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Wakati uweze kukaa. Haleluya. Haleluya. Tupungene mkono namna hii kwa ishara ya kuwa pamoja. Mabibi na mabwana, nitumie nafasi hii Kumshukuru Mungu wa mbingu na nchi anayetupa kuishi na anayetupa neema ya kukutanika kama tulivyokutanika namna hii. Kwa sababu kuna wengine walitamani wawepo hapa, lakini wengine wamelazwa na wengine wamepata shida mbalimbali hawajakuwepo hapa. Lakini wewe umekuwepo mahali hapa kwa neema ya Mungu. Mwambie jirani yako uko mahali hapa kwa neema ya Mungu. Nitumie nafasi hii kutambua uwepo wa watumishi mbalimbali wa Mungu walioko mahali hapa. Lakini kabla sijawatambua, nilete matangazo machache kwa niaba ya mchungaji kiongozi mtumishi wa Mungu baba yetu Daktari Eliona Isaac Kimaro. Pale nje tunazo tisheti samani, tisheti ambazo tulianza nazo mwaka huu. Kwa hiyo niombe yule ambaye haujapata na unatamani upate, nikukaribishe uweze kufika pale kwenye ile jengo la Kitega Uchumi. Zipo tisheti mahali pale, bado zinaendelea kuuzwa, na kwa niaba ya baraza la wazee ninakukaribisha wewe uweze kununua, lakini pia kama unaweza kununulia wengine kama ya watoto yatima, tunakukaribisha sana. Lakini vile vile tunazo diary ambazo ni za mwaka huu, mwaka 2020. Kwa hiyo ninawakaribisha ninyi nyote, zipo kubwa na ndogo, waweza kufika pale pia kwa ajili ya kujipatia. Na baada ya kuyasema hayo, nitumie nafasi kuwatambulisha kwenu watumishi wa Mungu ambao wako mbele ya madhabahu hii, nikianza na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Damiani ambaye tuko naye mahali hapa. Punga mkono wako mpendwa wetu namna hiyo. Yeye by professional ni mwanajeshi, ndio maana umeona hata kusimama kwake mzee wa piga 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 piga. Lakini vile pia tunaye ndugu yetu mwinjilisti Cosmas Msumeno. Na zaidi sana tunaye mwalimu wetu ambaye ametuhudumia wiki yote iliyopita kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Mwalimu Engineer Goodluck Mushi. Ni kijana ambaye kwa kweli tumeona kazi zake nzuri na Mungu anamtumia sana kwa kazi ya Mungu. Na Mungu wa mbinguni amfikishe viwango vya hali ya juu katika utume wake. Na kwa taarifa, wiki ijayo tarehe 19 anaanza semina kule Mwanza, kanisa ambalo mimi nimekuwepo pale, kanisa kuu Imani kule Mwanza, atakuwepo pale. Kwa hiyo watu wa Mwanza wawe tayari kumpokea na atafanyika baraka, naamini hivyo. Lakini zaidi sana tunao watumishi wa Mungu mbele yetu. Na baba yetu Mchungaji Daktari Eliona Kimaro ametufundisha kwamba ukimuintroduce mtu, just introduce. Si ndio? Ni baba yetu mtumishi wa Mungu mchungaji msomi Yona Mwambeta. Makofi hayo bado hayajatosha, hayajatosha bado. Mzee wangu naomba usimame. Endelea kusimama namna hiyo. Mchungaji Mwambeta bila shaka mnamfahamu vizuri, amekuwepo hapa. Ndio wale ambao wamekuwa walimu wa mara kwa mara katika mafundisho ya Morning Glory na Evening Glory. Lakini leo hajaja peke yake. Mchungaji Mwambeta mara nyingi amekuwa akizungumza habari ya mke wake aliyempata katika kona fulani wakiwa wanasoma, si ndio? Sasa leo amemleta live. Makofi bado hayo hayajatosha, mtu wa Mungu.
Kwa hiyo mchungaji Yona Mwambeta amekuja na mke wake, na sio mke tu, ni mchungaji pia. Lakini sio mke tu na sio mchungaji tu, bali ni mama mchungaji. Mama mchungaji, mke wa mchungaji Yona Mwambeta, naomba usimame mamangu. Hebu makofi tena, mnamuonaje? Mchungaji Mwambeta, nimekukubali mwanangu. Uko vizuri kwenye selection. Vijana ambao mjaona mjifunze kwa mchungaji Mwambeta hapa. Kwa hiyo mchungaji Mwambeta, karibu sana. Nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu na kwa furaha kubwa kukukaribisha kwa niaba ya mtumishi wa Mungu mchungaji rafiki yetu baba yetu Daktari Eliona Isaac Kimaro. Naomba nikulete mbele ya watu hao. Wapendwa, hayo makofi bado. Mchungaji, nimefurahi sana kukuona. Moyo wangu umefurahi sana. Na vijana wanatumia lugha umefurahi vibaya mno. Wapendwa, nimlete kwenu. Analo neno la Mungu. Naamini, mwambie jirani yako litakufaa kwa ajili yako. Nimetumia muda mrefu huu kwa sababu introduction, because of the power of introduction. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nimejisikia niko nyumbani baada ya utambulisho wa makini na mzuri, na hizi zote ni impacts, ni matokeo ya shule ya Dr. Eliona Kimaro. Mambo ya introduction hayo. Wapendwa, asubuhi niliwaomba watu wote tupungiane mikono, kwa sababu jioni hii pia nakutana na watu wengine kwa mara ya kwanza. Tusalimiane tena kwa kupungiana mikono namna hii. Asubuhi sikusema sababu kwa nini sijaonekana sana mimi na mke wangu katika huduma hii sasa mfululizo, kwa sababu ya mazingira ya kazi pia tulionayo. Mungu ametupa nafasi ya kulitumikia kanisa. Mimi ni kiongozi wa kanisa, ni mkuu wa kanisa kwa sasa kule Mbeya. Kwa majukumu nayo yamekuwa mengi, lakini pia nimekuwa na nafasi ya kusoma kiti. Nimekosa semina nzito kweli kutoka kwa Injinia Mushi, na nimeahidi kuifuatilia semina ya kiti, lakini tuna majukumu mengi, kwa hiyo tumebanwa, lakini huwa tunaimizi sana madhabahu hii. Huo ndio ukweli usiopingika. Baada ya kujua nafasi zetu, tutaendelea kuonekana sasa, wakati mwingine mfululizo pale tunapopata nafasi. Asubuhi nimewashukuru baraza la wazee, nimeshukuru sana kwa ajili ya kuendelea kutuunganisha na madhabahu hii. Katika salamu za mwaka mpya tulisikia tukiwa kule Mbeya mkitutaja pia, tulitiwa nguvu. Mungu awabariki sana. Siku tulizo nazo ni tano. Tulizo nazo ni tano mpaka siku ya Ijumaa. Tumetamani tuende na muda pia ili tusiache kiporo. Asubuhi kabla sijasoma neno la Mungu, nimeeleza kitu ambacho si rahisi sana kukielewa. Unaweza ukakichukulia poa, yaani unaweza kukichukulia kirahisi. Lakini asubuhi nilizungumza hivi kwamba vichwa vigumu kama hivi Kuposibika kutoka kwenye impossibles huwezi kumpelekea mtu yoyote, ataumia. Na mpaka Biblia imezungumza, kuna watu wanahitaji maziwa tu, lakini kuna watu wanahitaji chakula. Biblia ina maana sana, inatofautisha kiwango cha kukomaa. Saa zingine namfikiriaga sana Dr. Kimaro, fikiriaga sana, saa zingine hata vitu vigumu sana, lakini nikiingia kwa undani, nyie hivyo vitu vigumu ni saizi yenu, kwa sababu mmehudhuria madarasa mengi kwenye the School of Healing. Kwa hiyo kiwango chenu ni cha juu. Na asubuhi nimewaomba hivi, tuwaombe msiuaibishe ufalme wa Mungu. Nyie muwe sample, nyie muwe mfano. Haya masomo yanayokuja kwenu ni saizi yenu. Yaani ni saizi yenu kabisa. Ni saizi yenu. Tungekuwa mimi ni mwalimu kule chuo kikuu cha Theophilo Kisanji University kule Mbeya, kwa muda ambao mmekaa darasani kwenye morning glory na evening glory, you deserve kupata masomo kama haya. Kwa nini? Kwa sababu kiwango chenu kinapanda. Lakini pia mnakaa chini ya Gamalieli, mnakaa chini ya mwalimu. Walimu wanabadilishana hapa. Juzi wakati mnawataja kwenye listi, niliona walimu wengi akiwemo mchungaji hapa. Kwa hiyo you deserve. Kwa nini najihami? Kwa nini nazungumza namna hii kama design ya kujihami? Kichwa mnachotembea nacho mwaka huu sio rahisi, usikichukulie kirahisi. Sasa kwa sababu huyu bro doctor saa zingine anajifungiaga siku 40, kwa analetaka dozi nzito kweli kweli, na wala hata usiige, utaumia. Sijajua kama naeleweka. Wangapi tunaelewana? Ngoja. Jioni ya leo natamani tusome neno la Mungu, halafu tufanikiwe kupata maana ya neno impossibles. Yaani usichukue kirahisi. Yaani jioni ya leo tuzungumze tu kifupi, tuone maana ya impossibles. Na ibada ya asubuhi nimejitetea hivi. Sisi wenzenu tukiwafuatilia kule mikoani, tukija hapa tunakuja kukazia hukumu ya impossibles zote zifiti kuwa possibles. Tumekuja kukazia kuposibika. Tumekuja kukazia just do it. Tumekuja kukazia start you are impossible. Haturuhusiwi kwenda nje ya maono. Ni aina ya vurugu ukija nje ya maono na ukatafute huko kwako. Wangapi wananielewa? Naona bado hamjanielewa. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 18 mpaka mstari wa 27. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 18 mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 27. Jioni tunaangalia maana ya impossibles. 17, 18, 18. Neno la Mungu limeandikwa hivi: tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema. Kisikia Biblia inasema mtu mkubwa lazima alikuwa na cheo, aidha amekwenda shule nzito au ana cheo kama cha Mwambeta hivi kule Moravian. Farisayo ndio hao wanasemaga sana hapo. Ana cheo, ni akida.
Wenye vyeo hawa hapa. Sasa usikie huyu ndiye anauliza. Unasikilize, kusoma sana sio vibaya. Kuwa mwelewa sana sio vibaya. Lakini uwe na adabu ukiingia kwenye 18 za Yesu. Uwe na adabu na kushauri. Uwe na adabu. Yatakukuta haya. Na mimi ni mchungaji mwaminifu, sipendi ukutwe kama haya. Kabisa nakushauri. Yaani kuna watu wakishapandishaga shule utawatambua tu. Kuna watu wakishakuwa na nafasi kubwa utawatambua tu. Sasa mbabe mwenzenu huyu hapa, yeye ni msomi. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza Yesu akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, na huyo ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usiibe, usishuhudie uongo, baba yako.